Baadhi ya vyanzo ambavyo vitakujulisha wewe kuonekana umenasibiwa na huyu jini Maimuna, vyanzo ambavyo vitakupa wewe urahisi wa kufahamu kwamba umenasibiwa na huyu Maimuna binti Iblis. Baadhi yao wengine baada ya dua wakanifuata hapa wakasema, shekhe, kila kitu ulichokuwa unakizungumza basi ni ukweli mtupu kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo na dalili ambazo ulizokuwa ukizitaja zinazonasibishwa na huyo Maimuna binti Iblis. Maimuna binti Iblis ni jini ambaye anapenda kukaa sehemu za pwani, sehemu za pwani, sehemu za bahari, sehemu zenye maziwa, na pia anapenda sana sehemu zenye harufu nzuri, manukato mazuri yenye kunukia. Hata akipanda katika mwili wa mtu akijitokeza na kujidhihirisha, basi lazima atadai kama sehemu hiyo hakuna udi uliochomwa, atadai udi, umletee udi. Kama kuna perfume atataka perfume zipulizwe pale. Mwenyewe anajifanya jini msafi sana, na hata akija katika mwili wa mtu atajifanya yeye ndio msaada wako wewe, kwamba tunamsaidia huyu kiti, tunamsaidia huyu kiti, anazungwa na mambo mengi sana huyu kiti, kiti anafanyiwa hasadi sana, yupo makata humu, makata tunamfukuza. Basi mtu akijiona na hali hii anaona kwamba kumbe jini huyu ni msaada kwangu. Usimtoe, ni msaada. Na kama utaenda kwa mtu ambaye sio mtaalamu, basi yawezekana naye akafuata ushauri wa majini, kwa sababu majini ujue ni waongo, ni waongo sana. Aweza akapanda akaongopa vitu vya ajabu ajabu kiasi wewe msomaji au wewe mtu unayetoa tiba ukaridhika na maneno yake ukamwasha, basi tunaomba mtusaidie, na wewe umeshasahau kama ulikuwa unamuomba Mungu ndo akusaidie kuweza kumtoa, akakupa ahadi za uongo uongo, tunamsaidia sana huyo, na ana mchumba wake mzuri kweli kweli, atamuoa. Anatokea wapi mchumba wake? Anatokea Pemba, ana pesa sana huyu, sisi ndo tunamsaidia kumvutia huyu mchumba. Ndugu ndo akisikia hapo mtoto wao ana majini hayo yanapandisha hivyo, anasema mchumba anatoka Pemba, ana pesa nyingi, tunamvuta. Utasikia basi ustazi, usimtoe huyo jini, mwache jini mzuri huyo, usimtoe huyo jini, mwache huyo aendelee kubaki humo. Nakwambia nani? Hakuna cha uzuri, hakuna cha uzuri wa jini kukaa kwenye mwili wa mwanadamu. Jini aliyekuwa mzuri ni yule ambaye hajishughulishi na masala ya kunasibi mili ya watu wala kutawala watu, isipokuwa yeye anafanya zake ibada zake pembeni huko. Kuna majini ambao wanafanya ibada, wanafanya ibada kama mimi na wewe tunavyosujudu na kurukuu, tunavyosali, na wao wanafanya ibada zao hivyo hivyo, ambao walishasikia ile kauli ya Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini. Kauli ya kwanza ya Mungu, sikuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu hawa. Sasa wapo majini ambao walishakubali toka wakati huo wa kuumbwa kwao, samina wa ata'na, wakasikia kauli za Mungu na wakatii, hawakuvunja maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana huwaoni wao kutawala katika maisha ya watu, bali wao ni kufanya ibada zao katika maeneo yao, na hata ukibishana nao wenyewe hawana muda wa kutaka kukuingia wewe. Lakini ukimuona jini Ameingia kwenye mwili wa mtu, alafu akasema eti sisi ni wazuri humu. Mwingine anaweza kaja, shehe, mimi naambiwa nikipandisha huyu wa kwangu ananiamrisha kuswali, huyu ananiamrisha kuswali. Muongo. Usimtoe huyu, ananiamrisha kuswali. Ibada si nzuri jamani? Hakuna. Anakuongopea. Ingekuwa anakuamrisha kuswali, basi yeye asingekaa katika mwili wako, angeanza aswali yeye kwanza, alafu na wewe ndio usali. Kwani wewe kusikia maamrisho ya Mungu mpaka yeye aingie katika mwili wako? Huu ni ukaidi ambao hufanywa na hawa mashaitani wa kijini. Ni ukaidi ambao hufanywa na hawa mashaitani wa kijini kunasibi mili ya watu, na ni mbinu ambazo wanazitumia, alimradi tu waonekana na kuwekea ulinzi wewe. Mwingine anaweza akapanda, sisi tunamkinga huyu, tunamkinga. Mshawahi kusikia kuna mtu anaweza akawa akilala usiku eti anasema naona wachawi mimi, naona wachawi. Anaona wachawi wakija, yani ana majini, yanapanda majini, wakija wachawi anaanza eti kutoka nje mbio, anakimbia nje. Ukija kumuuliza baadaye, nilikuwa nawakimbiza wachawi. Au usema yule mtu baada ya kukimbia kama kuwakosa, basi usema mbona mnakimbia sasa, njoeni. Basi katika nyumba huyo mtu atapendwa kweli kweli, huyo umheshimu huyo, anaona wachawi, huyo mlinzi wetu. Inna lillahi. Wakati mtu anaugua, na laiti kama mtamwachia yule mtu siku moja akatoka akimbie peke yake, alafu mkasema atarudi, basi yawezekana ndio kutokomea huko moja kwa moja. Jini alilokuwa nalo ndo linamwamrisha toka, wewe shupavu, kimbia, linampeleka. Wakati jini lenyewe lile ndio linakuwa khadimu sihiri, ndio linakuwa katumu uchawi, kiongozi wa wachawi, kuja kufanya uchawi kwa nyumba yako. Anakuingia wewe kukushawishi katika hali ya namna hiyo, unajikuta unaamka umekurupuka usiku wa manane, eti unawakimbiza wachawi mbio, na wachawi wanakupeleka kwenye njia zao, ukifika mbele wanakupoteza huko, jini anatoka, unabaki katika hali yako ya uhalisia, wanakufanya wanachotaka. Kwa hiyo wana mbinu nyingi nyingi sana hawa mabwana, wana mbinu nyingi sana ambazo tunatakiwa sisi tupambane nazo katika kila hatua, na ndio maana yanaandaliwa madawa ya kila aina hapa kila siku, yanaandaliwa madawa ya kila aina. Jumapili hii itatoka hii, Jumapili hii itatoka hii, alimradi kushindana na hizi mbinu zao, alimradi kukinzana na hizi mbinu zao. Kwa mfano tukisema hizi asbabi za huyu jini Maimuna ukuingia katika mwili wako, anapenda manukato. Hamna mtu asiyepaka manukato, wachache sana. Tena wengine wanatumia manukato makali makali. Wengine nyumba zenu mnachoma maudi mazuri mazuri yale ya kunukia, mmepanda na maua mazuri. Maua gani si mnaita maua waridi, yananukia. Ukipita tu wewe nje huku unasikia harufu ya nyumba inavyonukia. Unawakaribisha majini waweze kuikaribia nyumba yako. Sina maana muwe wachafu, msiweke manukato katika nyumba zenu, hapana. Lakini uangalie namna ya kuipamba nyumba yako, haitokuletea madhara. Na wewe umejipanga katika hatua ya kujikinga, hata kama yatatokea hayo madhara. Umejipanga katika hali ya namna gani katika hayo madhara yatakayokukuta. Sasa huyu Maimuna hutumia njia hiyo kuingia katika miili yetu, na sio mwanamke tu peke yake, mpaka wanaume. Na akiingia katika mwili wako, basi yukaribuna bihi sihira, anaukaribisha uchawi kuweza kuingia. Tafsiri yake Maimuna, Maimunatul jinni wal insi wasihiri. Maimuna ni jini ambaye anatawala watu na anakaribisha uchawi katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kutawala huyu, vyanzo vya uchawi wewe kutawala kwenye mwili wako na maisha yako ni kitu chepesi sana.
Ni kitu chepesi kabla ya wachawi kukuweka alama zao, kupiga chale sijui wakajua kwamba ni mtu wa kumwangia, basi alama ya kuwepo na huyu jini katika mwili wako pia ni chanzo kikubwa cha kukaribisha wachawi kujua kwamba huyu tayari anafaa sasa kufanyiwa uchawi wa aina yoyote. Ndio unakuta yara fil manami, unaona katika ndoto au unaota unakula, uchawi unaanza kuingizwa kwenye mwili wako, au unaota unaenda kuzikwa, ndio uchawi. Hizo dalili za uchawi, kunasibiwa na uchawi. Ukiona una ndoto za namna hii, basi ujue Maimuna sultani jini wal insi wa sihri tayari ameshakusha kutawala katika mwili wako, anakaribisha uchawi. Mwingine anaota anaogelea, mwingine anaota anapaa. Basi mtu akiwa anaota anapaa anaweza akajitafsiria tu ndoto hii mwenyewe, anasema shehe bwana, mimi nashukuru Mungu bwana, naotaga nakimbizwa, wale watu nawakimbia nawakimbia nawakimbia, nikifika pahala hata mabawa sina, najikuta napaa juu, nakimbia juu kwa juu, shehe, nawashinda wale watu. Anajisifia, anasema basi ndoto yangu hii ni ndoto nzuri, wale watu nawashinda. Nakwambia nani unawashinda? Hiyo maana yake ni ishara ya wewe kuwa umeshaingiwa na uchawi na umerogwa na ule uchawi ambao tulishaeleza kipindi kile cha nyuma, zile tabia nne za mwanadamu hutumiwa kurogwa, tulieleza kipindi cha nyuma katika kama wiki 3 sijui zilizopita huko, tulieleza. Ukiota hivyo na paa unakimbizwa na watu, unaokukimbiza ni uadui. Ishara ya kukimbizwa, ukiota unakimbizwa ni uadui. Baada ya kukimbizwa unapaa, basi kupaa kule kunakuashiria wewe kwamba umerogwa katika njia ile ya hawia, yani njia ya hewa ambayo mchawi huyu huchukua baadhi ya vyanzo katika mwili wako au katika vitu unavyovitumia au unavyovimiliki kwenda kutundika herizi katika mti huko. Herizi ile inapopepea na kupigwa na upepo, ndipo athari zinapozidi kumiminika kwako, na ndipo unapozidi wewe kuharibikiwa mambo yako.